Kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka,
Na leo Mungu anazijua
hitaji
zote ninazo.
Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni Baba yangu
kabisa, hawezi kusahau mimi ingawa akijificha. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Haleluya, Maua yote
Anayavika ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala.
na
Sijaiona nyingine siku jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
na Ninafurahi
Katika Bwana na kama ndege naimba,
Haleluya,
najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku na jana imetoweka,
Haleluya,
na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mwimbaji anasema sitasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwenendo wangu. Anasema maua yote ameyavika juu ya ndege wa anga, nao wapokee chakula pasipo shamba wala ghala. Anasema anafurahi katika Bwana na anajifananisha na ndege ambayo iko inaimba, kwa sababu anajua nyakati zote Bwana wake anaendelea kumchunga. Bwana tusaidie sana. Tunanungunika, tunalia, lakini tungelijua ya kwamba kuna yule anatutunza, kuna yule anatuchunga, kuna yule ambaye akalale.
Lakini anakesha kwa sababu yako na kwa sababu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaangalia ndani ya kitabu cha Mathayo. Sijui nani tulikuwa tunaimba naye hii nyimbo, ambaye anakuwa na sauti saya akose fie mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuko sauti ziko zinajifichika na hazipendi kufanyizia Mungu kazi. Sijui ni nani alikuwa naimba na mie? Ni Christela. Niliona mama Jean Claude hana microphone. Niliona ni mama Christela. Pole sana. Pole sana mama. Basi tutaangalia ndani ya kitabu cha Mathayo sura yake ya 27 na tutaanza mstari wake ule wa kwanza hadi mstari wa 8. Sijui nani anaona vizuri atusomee pale. Mathayo 27 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 8.
Mathayo 27 na mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na wakati ilipokuwa asubuhi, wakubwa wote wa makuhani na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu kumuua. Wakamufunga, wakamchukua na kumupeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda aliyemtoa wakati alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, akatubu, akarudishia wakubwa wa makuhani na wazee vipande 30 vya fedha, akisema, nimekosa wakati nilipotoa damu isiyo na kosa. Lakini wale wakasema, hili ni nini kwetu? Uliangalie wewe mwenyewe. Akatupa vipande vya fedha katika pahali patakatifu. Akaondoka, akatoka nje, akajitundika mwenyewe. Wakubwa wa makuhani wakatwaa vipande vile vya fedha, wakasema, si halali kuviweka katika sanduku ya hazina, kwa sababu ni bei ya damu. 7. Wakafanya shauri, wakanunua navyo shamba la mfinyanzi liwe pahali pa kuzika wageni. 8. Kwa hivi shamba lile liliitwa shamba la damu hata leo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni habari za Yesu wakati alikuwa akifanya kazi kama vile wewe na mie leo tuko tunafanya kazi katika dunia. Biblia inasema wakubwa wa makuhani asema wakafanya shauri ili kumkamata Yesu na kumuua. Na ilipokuwa asubuhi, wako ndani ya shauri, Yuda aseme akakuya na pesa ambao waliompatia, akatubu, akasema pesa zenu ndio hizi. Na hao wakubwa wa makuhani wakasema vile havituangalie tena, ile ni shauri yako, kama utakula ukule, kama utafanya unapenda ufanye, bila vituangalie tena.
Aseme akazitupa kwenye mahali patakatifu ama kumadhabahu ya Mungu, na akatoka nje akaenda akajitundika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakubwa wa makuhani wakaogopa, nao hawatakula zile pesa, kwa sababu zilikuwa pesa za nini? Za damu ya mtu mwenye alikuwa ino. Sasa vile Yuda amebambia, na sasa bakaenda kuzinunua shamba, sasa hawataziweka, banaenda kuzinunua shamba ambayo itakuwa shamba ya kuzika wageni watakuwa wanakufa mumungini, kwa sababu kila mkaaji ile wakati alikuwa anajifanyia kaburi yake yenye watamuzika ndani. Sasa wageni hawana kaburi, ndio wananunua sasa shamba ya wageni. Mungu atusaidie sana. Na bakaita ile shamba itakuwa jina yake shamba ya damu. Mungu atusaidie sana. Hizi ni habari za Yuda na mwalimu wake Yesu. Wakati walitembea Yuda na Yesu, Yuda nadhani alipata muda mrefu ya kujua Yesu, na mambo mengi Yesu alifanya Yuda aliona, na kazi zote Yesu alifanya mdunia Yuda aliona. Hakungelikuwa wa kumwelezea kwa sababu vyote vilikuwa vinafanyika mu macho yake. Mungu atusaidie sana. Na ikafika hatua Yesu anawatuma aseme, mwende kwa mtu fulani. Huyu mtu fulani, kama wanakutuma uende kwa mtu fulani, utajua ni wapi utaenda kweli? Eh? Ase mwende kwa mtu fulani, mumwambie huyu mtu fulani ya kwamba ninataka chumba. Bwana Yesu asifiwe. Aseme hiki chumba ndakulia mule Pasaka mbele ya kurudia kwako. Ndio vile alimwambia, aliambia wale wanafunzi bende baambie ule mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu fulani ni mtu gani mwenye wanaweza kukutuma ako uende kwa mtu fulani? Nani wanaweza enda kwa mtu fulani? Bamutume ende kwa mtu fulani. Saa zingine watakwambia ule mtu mwenye utaambia ende kwa mtu fulani atakwambia mtu fulani. Saa zingine umedanganyika, utuambie jina. Mungu atusaidie sana. Ni kama vile Nebukadneza analota ndoto kisha anaisahau. Senye anaisahau, asubuhi analamuka ndoto ilishamupitia, ajue tena ilota nini. Anaita wale wafumu yake yote, analita wenye uwezo, wenye maakili, bale wote anawaita pale, anawaambia mbo, nimelota ndoto na hii ndoto nimeisahau, lakini mi nataka nyie wafumu munambie ndoto na munipatie tafsiri ya ndoto. Vile vinawezekana kweli? Kwa mtu mwanaishi na mwili vinawezekana? Eh? Nadhani haviwezekani. Mungu atusaidie sana. Na ilifika Nebukadneza anasema ndabakatakata, ndabamaliza nyie wote, maanake mnakulaga vyangu vya bure, mnanidanganyaga sema muko wafumu, lakini muko wa kusema bongo. Kama mnaambia hii ndoto na tafsiri yake, ndamaliza na nyumba zenu zote ndazifanya kwamba nani kwa nani fasi kwenye hakuna kitu, na watoto wenu ndaua. Mungu atusaidie sana. Ni kweli huu mfalme hakukuwa na mchezo, hakukuwa na mchezo. Ni mfalme mwama alikuwa anajiamini, na kwa sababu ya kujiamini kwake, kwa kwamba iko na nguvu, ndio kwa maana Mungu alipigana na ule mfalme mpaka akamtuma miaka 7 kwenda kukula mahali ndani ya pori, kwa sababu ya kujisifu. Nebukadneza alikuwa anajisifu sana, anajua kama yeye tu. Mungu atusaidie sana.
Alafu anasema watu yake atawaua kama hawamwambie ndoto. Yesu naye anatuma wanafunzi aseme mwende kwa mtu fulani. Sasa saa hii tunataka tuma, sijui nani mwenye na mwanazoea Edmonton sana ni Jean Claude. Tunakutuma kwa mtu fulani mu Edmonton, utatuambia ni wapi utaenda, kwa nani kutafika, kwa mtu fulani. Yesu anamwambia mwende kwa mtu fulani, mumwambie mwalimu anasema hivi ya kwamba anataka chumba ambacho atakulia ndani Pasaka mbele ya yeye kufanya nini? Kurudia. Na kweli hao wanafunzi walienda wakapata kwa yule mtu fulani. Mungu atusaidie sana. Na wakapata chumba cha kukulia karamu ya mwisho ya Pasaka. Na wakati wanaikala huko wanakula, Yesu anatosha maneno, anasema katikati yenu hapa kuko mtu mmoja mwenye atanisaliti. Yuda alikuwa yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema ole kwa ule mtu, aseme ingekuwa heri bangelikamata hii nani ya kusagia bunga, ile wakati kino hazikukwake ilikuwa jiwe ya kusagia bunga. Aseme ingelikuwa heri bangelikamata ile jiwe ya kusagia bunga, bamufungo ile mtu mushingo, bamutupe mulake azame, pahali ya kutoa mwana wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kama atakufunga ile lijiwe, bana kutupa mumai, unajendea yako, utakufa kisha unajendea wapi? Mbinguni. Amen. Lakini kama utatoa mwana wa Mungu mbingu, nadhani hautaiona. Ndio maana heri ule mtu wangelimuua mbele ya wakati na hayafanya ile kazi ya kusaliti mwana wa Mungu. Yuda alikuwa pale. Yuda alikuwa pale, alisikia vile vyote. Na Yuda akatoka ndani ya mkutano wa wenzake, akaenda mpaka kwa makuhani kuwalomba fedha zao ili kwamba amsaliti, japokuwa alikuwa anajua nini iko inatembea. Mungu atusaidie sana. Na wakati Yesu amemkamata sasa, bamempeleka kwa Pilato, amehukumiwa. Yuda akakumbuka, kumbe nilifanya makosa, nimetoa damu ya mtu mwenye iko innocent, hana probleme na mtu. Mungu atusaidie sana. Maisha ya mwanadamu, mwanadamu anakia juta kisha kuharibisha vyenye Mungu alimupatia kufanya. Mungu atusaidie sana. Ungalifanya angalisho, usijute nyuma, usijute, kwa sababu kujuta inafikaka na senye inafika inakuwa na malipizi moyo yenyewe inakushinda uzito. Mungu atusaidie sana. Yuda wakati ameangalia Yesu amehukumiwa, ndani ya Yuda shetani alimuingilia akamuonesha kazi Yesu alifanya. Shetani kwa anaingia kukuonesha kazi yenye, akamwingilia kumuonesha kazi yenye Yesu alifanya. Huyu aliponyesha Lazaro kisha siku ile ndani ya kaburi. Huyu alifufua mtoto wa Yairo. Huyu aliponesha kipofu macho, akatema chini matope akapagala mumacho ya mtu, kisha akamwambia kwenda nao ule mtu akapona. Yuda vile yote alikuwa anaona. Na Yuda akaangalia sasa, mimi ndenda kula pesa za wizi ili kwamba sasa watamukamata tafani. Shetani kwa anahubiri nani? Yuda. Mungu atusaidie sana. Fanya angalisho na mahubiri ya shetani, kwa sababu mahubiri ya shetani itakupeleka inaenda kukutupa ndani ya moto bila kujua. Alafu anasema sasa ndakula hizi pesa, nasema atakuya kumkamata, Angali atawafanya mubaya kwa sababu iko na uwezo kuliko hapo. Mungu atusaidie sana. Ndio vile shetani alihubiri Yuda. Yuda kasahau mahubiri ambayo Yesu amewahubiri. Mungu atusaidie sana. Akasahau kama anavyosema, heri kwa mtu yule angelitupiwa mumai, lakini asimsaliti mwana wa Adamu. Yuda akaenda kasaliti, na wakati aliangalia hukumu inafikia sasa, mtu amemmaliza, njo akili karudia, akajikutana, nimekuwa nimeua damu yenye haina shida ndani ya dunia. Sasa hizi pesa zenye walinipatia juu ya damu ya mtu, na mie sitazikula. Unasikia kujuta? Senye kujuta inafikaka, unasikiaka hauko natumika, haufanye lolote, unaikala fasi moya, jasho inaanza kukuteremuka, japokuwa hautumike, haufanye vile wazungu wanasema njoo nini tena vile ya kutosha damu nini, jasho ni nini, eh? Kufanya sport, haufanye ile, unaikala fasi moya, haukule chakula ya moto, lakini damu, jasho inaanza kukutoka kwa sababu ya probleme yenye ulifanya. Unaanza juta, kwa nini nilifanya hii? Juta, Yesu Yuda kajuta, kwa nini nilifanya hivi? Akaona solution, nirudishe pesa zile zenye walinipatia. Akakamata pesa akazipeleka, akazipatia makuhani, pesa zenu hizi. Makuhani wakasema bila vituangalie. Biblia inasema alikuwa alishafanya, alishatubu, kwa sababu roho yako ya mtu ikageuka tu, anakumbuka vile alifanya kabla haujaenda tengeneza, Mungu amekusamehe. Lakini kama amekusamehe, useme ile magumu ya ile dhambi ulifanya imetoka, iko tu pale. Sasa Yuda wakati ametubu anasema kuonyesha kama kabisa nimetubu, acha nipeleke zile pesa. Akapeleka pesa, kuzifikisha kule, wanamwambia bila vituangalie, kama utakula ukule, kama utafanya utapenda ufanye, ni pesa zako zile, bila vituangalie venye uko unatuambia hapa kwa Isa. Kitu ke tulikuwa nacho bezwe tulisha kukitimiza, mtu alishahukumiwa, mtu alishafariki. Yuda akakamata vipande 30 ya fedha vyote akukulaga mataa. Mungu atusaidie sana. Kuko samu unaweza kuwa mtu anaweza kuwa na tamani, tamaa inamsukuma mpaka mushimu na anashindwa kutoka muli, na vile wenye ulitamani hautavikula hako. Yuda hakuzikulaka hako. Mungu atusaidie sana. Hakuzikulaka hako, na hakuna mwalimu kataza sizikule, hakuna mwalimu mnyang'anya, hakuna mwalimu mwiba, lakini kwa juu ya kujuta nini nimefanya, ikatuma na shida zikule. Yuda anaziwapatia pesa zao pale, anasema zitupa pale, anatoka nje, moyo wake unamwambia mpaka saa hii nimefanya kosa, nimefanya kosa kuuisha mtu mwenye hana probleme. Kumbe na kurudisha hizi pesa na kutubu siyamaliza. Kuko saa yenyewe mtu anafanyaka kitu, unaanza jiuliza, ndaona fulani namna gani? Saa zingine Yuda aliwaza, ndaonana tena na wanafunzi namna gani? Wenzangu, Mungu atusaidie sana. Wale wanafunzi saa zingine wangelimsamehe tu, nadhani wangelimsamehe kama wangelimuonaka, basi wangelisema bamuue kweli, eh? Nadhani hapana, lakini roho yake yo peke juu ya kujuta uzito ya kosa yenye amefanya, anajiuliza ndaonana na wenzangu namna gani? Kuko wakati unaweza fanya kosa, ndaonana na bandugu yangu, jamaa yangu itaniona aye.
Si vinafikaka kwa maisha ya mtu, vinafikaka. Unajua sasa jamaa itanambia nini? Kwa nini nilifanya hivi? Na wa roho mfupi anafanya tu sawa Yuda, kwa sababu anawaza jamaa itanambia nini? Mtu mzima sawa na mie, kwa nini? Mungu atusaidie sana. Hakuna mtu mzima wakati roho ya shetani imeingia ndani yako. Roho ya shetani ikaingia ndani ya mtu pale pale, tena hauko mtu mzima, lakini umekuwa mauti, ijapokuwa ulikuwa mzima wakati roho ya shetani hakukuwa ndani yako. Yuda kaona mpaka saa hii siyakuwa bien, omwe nikamate kamba nishitundike, nitoke mdunia, kwa sababu sina kuitenda mimi ndatia macho. Mungu atusaidie sana. Na leo saa zingine angelisema acha nikimbilie kwanza muinchi ingine, lakini ile wakati nawaza utakimbilia wapi? Batu walikuwa hawayakuwa na teknolojia za mingi sawa hizi ziko leo hii. Mungu atusaidie sana. Na hata kama utakimbilia mwa ile nchi ingine, probleme yenye unaweza kuwa ulienda nayo haitatoka juu umekimbia, itabakia iko tu ndani ya roho yako. Nilifanya nini? Mungu atusaidie sana. Mtu anajuta, narudilia tena neno, mtu anajuta kisha kufanya. Ndio najiuliza sasa, nilikuwa nilifanyia hivi nini? Lakini kurudisha kile kitu kenye uliharibisha, hata kama utatubu, hakitarudia tena jinsi kilikuwa. Mungu atusaidie sana. Hakitarudia. Utatengeneza, utasamehewa, lakini kile kitu kenye uliharibisha hakitarudia, kitapotea. Hata Yuda angelitengeneza vya aye, Yesu hatarudia tena. Atarudia ni kwa uwezo sasa ya Mungu wake. Mungu atusaidie sana. Kwa napanda yake mbinguni. Lakini wewe unabakia tu na pinisio zako. Shida tena ni kitu kenye unajua, ulishajua, kisha ukitende. Leo watu hawajali na kusikia, na wakati anasikia atulie. Umoya kwa mia moya kwa siku za leo. Mungu atusaidie sana. Umoya kwa mia moya. Lakini ngoja sasa benye iko hapo bimupate, bimugeuke, anarudia eti anakuya kutengeneza. Unakuya kutengeneza na ulishaua. Ule mwaliua amepona, atarudia. Mungu atusaidie sana. Utampata tena. Mungu atusaidie sana. Shida ziko mingi mwa hii dunia. Hasa sasa mwa hii nchi yetu hii tuko hapo. Batu biko wanaua usiku na mchana, na tuko tunaangalia corona. Bakaka na badada biko wanaua kila siku. Tuko tunaona corona. Sasa corona ndio iko inaua. Lakini acha sasa uwa, wanaua, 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 wanaua. Sasa inafika siku ya huyu dada kuolewa au siku ya huyu kaka kuoa, anaenda oa bibi mwenye hata zalaka. Au anaoa, anaolewa, anaolewa na hata zalaka. Sasa kwa sababu aliuaka sana, sasa Mungu naye anafunga tumbo, inakuwa majuto. Vile vitu viko bamingi, anakuya olewa, njo anajuta sasa munyumba, anahitaji sasa mtoto. Mungu naye anasema, uliua, nilikupaka ukaua, tena muujanja yako njo ulipataka ule mtoto ukamuua. Sasa mwenye uko unatafuta ni wa spécial kushinda ule mwaliua mbele. Mungu atusaidie sana. Haiko spécial.
Unabakia mkujuta na kujuta, na wengine atangoya anaingia mkaburi, ile zambi hata itengeneza. Ile kitendo kenye ulifanyaka kitakuwa, kwa sababu benye tuko tunafanya hapa saa hii njo matokeo yote inakuwa kule mbele. Ile kitendo cha uuaji kinafika, wewe uliuaka ukawina. Sasa siku ya malipo yako kukulipa, utajuta na utanungunika kuliko wakati uliuaka. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Farao, banatuma Musa wende watoshe wana wa Israeli muinchi. Farao anafanya moyo mgumu, moyo mgumu, moyo mgumu, moyo mgumu, lakini saa yenyewe mtoto yake alikufaka wa kwanza, moyo mgumu iliendelea. Kanisa, moyo mgumu wa Farao iliendelea. Akuwaruhusu. Akajuta kuangalia mtoto wake anakufa. Ndio sasa anasema, mwende mtumikie Mungu wenu ile siku tatu ile mnalomba. Sasa mbele ulikuwa wapi? Na hii kitendo hayafika. Umemaliza watu yote mumungini, ndio unataka kuruhusu waende. Mtoto wake wa kwanza wakati alikufa. Lakini benye biko na watoto ya kwanza walikuwa wangapi muinchi? Be wamepoteza juu ya roho yake nguvu. Benye bangapi wamepoteza muinchi? Au nchi yake bangapi wamepotea? Benye wangelifanya kazi kesho muinchi kwa sababu ya roho nguvu. Alafu watakuya juta sana, juta mwende. Bale walikufa watarudia tena wakati wana wa Israeli waliendaka, walirudia tena. Bali wakiwa wanazika na wana wa Israeli wameenda. Mungu atusaidie sana. Ndio kwa maana tengeneza vitu vizuri kwa maisha, ili kwamba wakati mavuno ya vile vitu vizuri itafika, hautajuta, utacheka. Mungu atusaidie sana. Utacheka na utafurahi kwa sababu venye ulitengeneza vilikuwa vya mzuri. Wakati mwenzako anatengeneza vya mzuri, usizani wewe ndio iko anatengenezea, hapana. Au usizanie hana magumu sawa yenye wewe uko nayo, hapana. Kuna magumu tu saa yako. Nyie wote mko na magumu, lakini yeye anasema pamoja na magumu yangu sitapenda nikosee. Ndatembea niangalie Mungu atafanya kule nini kule mbele kitu gani. Na huyu naye anashindwa kuvumilia magumu, anasema mie hii magumu inakuwa mingi, umwe tu nitende kitendo ili kwamba nipate. Wakati nyie mbili mnaenda mnjia moya, wakati yeye atakuwa anavuna na wewe utakuwa unavuna. Mungu atusaidie sana. Kila mtu atakuwa anavuna, kwa sababu kila mtu kuna wakati ya mavuno ya venye alipanda. Mungu atusaidie sana. Lakini jikaze kupanda vya mzuri, kwa sababu kule mbele uvune vya mzuri, vyenye vitatokea matokeo iko ya mzuri, isiko ya mbaya. Yuda wakati alipanda, yeye alijua ya kwamba amevuna. Kumbe ilikuwa hayakuwa muda ya mavuno, ilikuwa muda ya kupanda. Yeye akataka avune. Sasa wakati ya mavuno ilifika, akashindwa kuvumilia. Mungu atusaidie sana. Ndio wakati wanakulipaka, ndio wakati yako ya mavuno. Kama umetumika utafika mwisho ya mwezi senye unapokea, sio wakati yako ya mavuno, ndio wakati yako ya mavuno, kwa sababu unavuna penye ulitumikia. Na matendo nayo ambayo tunatenda hapa chini ya jua, wakati ya mavuno yao inafikaka, na hii wakati ya mavuno ikafika, saa moja inaleta furaha ndani ya jamaa.
Inakuwa ndani ya jamaa, saa ingine inaleta huzuni ndani ya jamaa, hata watoto wanaanza dharau na kutukana, mzazi gani huyu mwenyewe alituzalaka? Kwa sababu mavuno inafika ya mubaya ya matendo ya mzazi yenye alikuwa anatenda. Sasa inafika ile mavuno, batoto wanamdharau, wanatukana mzazi, wanamwambia mzazi gani huyu? Tungelijua Mungu angelitusaidia tusizaliwe na mzazi kama na huyu. Havifikake vile majamaa, inafika watoto wanashindwa tu kuku, hakuna gisi bategeriji katala ule muzazi, lakini ndani ya roho ya watoto iko inaumia kwa sababu ya mavuno yenye imefika ya mbaya. Mungu atusaidie sana. Leo wewe ule uanze panda pombe kwa mfano, pombe wakati unapata kalikuta kako unatia mchupa, wakati unapata kalikuta kako unatia mchupa, na mwenzako naye anapata kalikuta kake anaweka pembeni hapo, wanaita njo nini, kuko kese mwana anasema mukote ni nini, saving ya iko anaweka $5, wewe unapataka $1000 una hauwekake kitu, yeye anapata $300 anaweka ndani 5, si vile? Wewe yeye anapokeaka 1000, wewe unapokeaka 300, lakini mtu 300 yako unawekaka 5, yeye anakamataka ile mbili yake anatia msaving ya pombe. Kisha miaka 5, kisha miaka 5 sasa inafika mavuno. Nani mtakuwa iko na kiatu cha mzuri mwele miaka 5 na chemise ya mzuri na pantalo ya mzuri? Ni ule alikuwa anaweka mpombe au ni ule alikuwa anaweka ile seli dolari 5? Eh? Mimi nauliza kanisa, ni ule alikuwa anaweka mpombe au alikuwa anaweka dolari 5? Walikuwa anaweka dolari yake 5. Itafika mu miaka 5, mfanye dolari 5 mu miaka 5 ni franga ngapi? Kisha utangala mu miaka 5 mwanaume ananunua koti ya yeye, unasema huyu bwana aliiba. Bengine sasa wanaanza singizia si ulienda kuzimu na japo hapana. Ulifanya ile njo konte yako yenye bazungu viko wanaonesha hapa sasa njo savings. Mungu atusaidie sana. Mavuno inafikaka, na hii mavuno sasa inafika inatuma watu wanajuta. Sasa utagusa mu mavuno yako ile dolari 5 5 yako ulikuwa unafichika, unaionesha mjamaa, batoto watakudharau tena, eh? Batoto watazarau wakati unaonesha dolari yako 5 ulikuwa unafichika mjamaa. Bana kuheshimu, wanasema kumbe tuko na papa mwiko na akili. Alikuwa anaweka dolari yake 5 5. Njoo utakayopatia habari sasa, nilikuwa naweka dolari yangu 5 5, sasa njoo hii imekuwa dolari 100. Na wapombe na atakuya iko anaonesha nini? Mungu atusaidie sana. Ile yenye Biblia inasema ndani ya kitabu, sikumbuke kama ni kitabu cha Mezali, kama iko Mezali ni Muhubiri mawile mbili, aseme mlevi njo mwenye anavalaga manguo za kufani za kupasuka pasuka, yeye njo akushona shona biraka kunguo yake, kwa sababu zote ziko zinazileisha wapi? Mchupa. Sasa muda ya kununua pantalo haiko. Siku ya pantalo na hayo pantalo haitamwambia sasa mimi siko natumika. Hayo iko inatumika tu, iko inatumika tu, siku moja inakuonesha sasa mimi nimezeeka sasa, nimepasuka. Hana taki ya kufanya. Anaenda uza shindano na uzi. Anaanza shona viraka. Ndio Biblia inamuita sasa ni mlevi yule. Lakini nyie wote mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mkazi. Nyie wote mlikuwa mko mnafanya kazi. Lakini huyu mmoja alishindwa kupanda vya mzuri, akapanda vya mubaya. Mavuno ya vile ya mubaya itakuwa kushuta, na mavuno ya vya mzuri itakuwa kucheka. Kwa sababu wakati mko mnapanda vile vya mzuri na vya mubaya, nyewe wote mko mvumilivu tu. Sio kusema ule mwenye anaenda mpombe ndio mwenye iko bia, hapana. Iko tu maisha ya kuvumilia. Sawa na wewe mwenye uko na ile dolari yako 5, ungali tu na maisha tu ya kuvumilia, lakini kule mbele mavuno senye itakuya, Wewe unacheka, ile uvumilivu yenye ulitiaka inapunguka, inaisha. Huyu yeye anaendeleza maisha ya uvumilivu hata na kukataliwa na watu wengine. Na unakuja kukutana huyu mtu anakutana basi, hivi watu wananichukia, wananikatala, acha basi nende nishitundike, nisitoke kudunia kwa sababu nilipandaka mavuno yavyo inaniletea vitu vibaya. Mungu atusaidie sana. Panda. Sie wote tuko katika kupanda. Kazi ya Mungu ni kupanda. Mungu atusaidie sana. Wakati tunakuya tunafanya kazi ya Mungu, usiwaze ule mwenye tunatumikia atuone. Hapana. Iko anatuangalia, anaangalia uaminifu ya kila mmoja, anaangalia kila mmoja amekuya na uaminifu gani, ametoka kwake, ameacha nini, ametumikisha nini. Miguu, Biblia inasema hata miguu inahesabiliwa yenye itatoka nyumbani kwenda kukanisa. Mungu yuko anahesabia. Siku ya mavuno itakapofika, usiwaze seme Mungu atajua kama wewe au kumtumikiaka. Bale balimtumikiaka kwa nguvu na wewe ulimtumikiaka kwa udhaifu, lakini ulikuwa unajikaza ndani ya udhaifu, utapata malipo yako ya udhaifu yako. Na ule mwalimtumikia kwa nguvu na atapata malipo yake ya nguvu zake. Na ule mwalitumika akiwa mwenye kudharau, naye ile wakati iko anapata malipo yake ya kudharau. Kila mtu na malipo yake. Mungu atusaidie sana. Jo, kwa maana usiangalie seme hii haina valeur. Kama haina valeur, kwa nini tunakuyaka hapa? Ni juu ya sadaka na chakula kweli? Hizo wanasemaka. Mungu atusaidie sana. Kama utafungula kanisa au utumikie Mungu juko naangalia pesa za watu ya Mungu ama pesa za sadaka, we mbinguni hauingie. Mungu atusaidie sana. Mbinguni hauingie. Na tuache mbinguni kuingia, malipo ya Mungu hauilipiwe kwa sababu wewe unataka ulipiwe na watu wenye uko unatumika nao. Lakini mtu mwenye atatumikia Mungu katika roho na kweli atangoya Mungu amulipe. Na kama Mungu anakulipa, hakulipe tu, analipa kizazi na kizazi na kizazi. Mungu atusaidie sana. Hata kwenye utakuwaka bazukuu yako iko wanasema tuko tunavuna matunda ya kazi ya tate. Si ni malipo mazuri ile bantu yangu. Mungu atusaidie sana. Sijue. Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu. Kama mtasema malipo ni pesa, tutapotea. Kama mtasema malipo ni hapa watu watatulipa, tutaacha hii kazi na kisha kule mbele tutalipiwa vibaya na jamaa zetu zitalipiwa vibaya. Lakini kazi itakuwa tuko tunatumika sai, tujue kesho itatulipa na italipa jamaa zetu na watoto wetu watalipwa kwa kazi yuko natumika kwa Isa, kwa sababu matokeo iko inakuwa pale mbele, hatuijue. Lakini Mungu mwanatumu ngali kunaishi anaijua. Mungu atusaidie sana. Kama epidemi imeingia, lakini kwako uko mzima, hauko unatembea mwa ile nchi yenye na nasa iko ndani ya epidemia, wengine kwa nakamatika hapo. Sivi, sio tuko tunawapishana nao. Kama unasoma ngizi walitufundisha hapo, aseme biko tu muhewa, ndio mwenye tunakutana naga naye. Hii mask unatia kupua sasa, au pumuaga juu unavala mask. Mungu atusaidie sana. Sio tunapumua. Si vile? Wakati uko unapumua, si uko unakokota, unarudisha, unakokota. Si utafika tu kwenye uko unaikokota, linapita tu pale kwenye kale katundu kiko linaingia na unaikokota tu. Kama ni safari yako linafika. Lakini Mungu anataka uendelee kubakia ili kwamba upate muda. Usikuwe na cha kwenda kumwambia seme nilikosaka muda. Yeye anasema muda nilikupatiaka.
Sasa ulifanyaka nini mumuda yenye nilikupatiaka? Mungu atusaidie sana. Ulifanyaka nini mumuda yenye alikupatiaka kusudi akulipe? Sijue, lakini tuangalie, tutafute malipo ye tutalipwa, tusije tukajute. Na japo tulisikia sawa, Yuda alisikia yenye Yesu alikuwa anaongea, alitembea miaka 3 na yeye, kila kitu alikijua, lakini malipo alilipwa ilikuwa kujuta. Kwa nini nilifanya hivi? Mungu atusaidie sana. Na wewe kesho itakuwa kwa nini nilifanya hivi? Singelifanya hivi lakini nimefanya hivi kwa nini? Mungu atusaidie. Tusilipwe kwa nini tulifanya, lakini tulipwe furaha. Kila mtu wakati malipo inafikaka kwa maisha yake inakuwa ya kusema asante kwa sababu nimefikia, nimepata. Lakini malipo ifike uanze lia. Sawa malipo ya mfalme Daudi. Wakati anaambia akida wake mkubwa kwenda hesabu, kwenda fanya recensement uhesabie wana wa Israeli. Na wakati huyu bwana huyu mkubwa wa wasoda yake anafanya recensement, anahesabia, anahesabia, anamaliza, analetea Daudi rapport. Mungu anatuma nabii anamwambia, na wewe mwambia Daudi, bale watu wenye alihesabia ni watu yake. Mungu atusaidie sana. Daudi yeye anashuka. Oh, yeye alikuwa mtu wa pia kabisa, jua alikuwa kadogo tu alishashuka. Mungu nisamehe. Lakini wakamwambia chagula vitu vitatu, kitu kimoja. Malgré unasema tukusamehe, lakini chagula kimoja. Vita iingie ikutoshe muinchi wewe na watoto mwende muutumwa. Kitu cha kwanza kile. Kitu cha pili, kama haiko vita, uchagule epidemi sawa hii iingie imalize watu yako. Wewe ndio baba ya wale watu, wakati watu wako walikuwa wanakufa, mtu baba na furaha yake watoto wake wakufe? Hapana. Ile nayo iingie imalize. Ile neno la pili. Neno la tatu, wewe peke uanguke mu mikono yangu mie Mungu. Ndio maana kama unasoma kitabu cha Zaburi utakutana mingi za nani Daudi kwa analilia Mungu, kwa analomba msamaha. Ile sura ya kwanza mpaka kama 20 na ngapi pale, ile yote Daudi kwa na Mungu nihurumie. Lakini ile ni kujuta. Kwa nini nilienda bahesabia? Kisha Daudi akaangalia hawa watu hawakukosea Mungu ili kwamba baende muutumwa. Ya pili, hawa watu hawakukosea Mungu ili epidemi ikuye wamalize. Kumbe mie Mungu, mie ndio nilikukosea, mimi nachagula hii ya tatu. Sasa mwa ile ya tatu kwa huko mikono ya Mungu ndio sasa anaandika hii kitabu sasa cha kuomba msamaha, maana iko na akaanza omboleza mbele za Mungu, kumulilia Mungu, Mungu amsamehe. Mungu atusaidie sana. Tusijute, lakini tutengeneze vyenye kule mbele vitakuwa malipo. Hakuna mwenye alipanda mazuri mwenye atavuna mabaya, na hakuna mwenye alipanda mabaya mwenye atavunaka mazuri. Hapana, kenye ulipanda na njoo kile kile kenye utavunaka. Hautapanda muhindi kisha uende tarajia kuvuna maharagi, havitawezekana. Ulipanda ndio muhindi, sasa ni muhindi ndio utavuna tu, hautavuna maharagi. Leo watu yuko wanataka wapande mihindi wavune maharagi, na hivyo inawaletea shida. Mungu atusaidie sana. Muangalie kanisa, Tuangalie penye tuko tunafanya saa hii kule mbele. Hakuna mtu mwenye hawezi furahia aone mwenzake naye anaendelea ndani ya kanisa. Hakuna mtu hawezi furahia. Ni huzuni sana wakati unakutana mwenzako mwenye munaomba pamoja, munaishi, anaingia ndani ya magumu. Ni huzuni. Hata itafika hatua unajiuliza, Mungu mwenye tunaombaka ni Mungu kweli? Kumbe Mungu yeye ni ule ule Mungu iko pale, lakini kwa sababu ya kupanda yetu vile tuko tunapanda, ndio vile tuko tunaenda vuna, yeye anaruhusu tuvivune kwa sababu ndio vile tulipandaka. Tutavuna vya tukupandaka basi? Hapana. Majuto njo iko inakuya mtu mwenye iko anasikia neno la Mungu, mtu mwenye iko anaomba Mungu, majuto njo iko inakuya. Mpaka unasikia bengine wanasema sasa Bakristo njo wenye hawawezi kukuwa matajiri. Juu ya nini? Juu ya nini Mkristo hawezi kuwa mtajiri? Manake Abrahamu alikuwa maskini. Mama Kristela, Abrahamu alikuwa maskini?
Hapana, tajiri.
Ha? Tajiri tena iko na watumishi. Yuko anamtumikia. Si vile?
Yeah.
Nadhani utajiri yenye alikuwa anakosa ni mmoja na njoo ya kwanza alipashaka kupata, na njoo ilituma na wanamfanya kuwa baba wa imani, kumpatia mtoto nyuma. Njo Mungu alikuwa anamwambia utazalaka sawa nyota za mbinguni, utazalaka sawa mchanga ya bahari, si vile? Ile njo moyo ilikuwa inauma Abrahamu kuroho, lakini ya kimwili vingine mahali nini alikuwa navyo, alikuwa tajiri. Danieli kusudi wamsikilie wivu alikuwa maskini. Kusudi wende wamtumie mpango wa simba alikuwa maskini. Mtu yuko anatumika iko mkoa wa gouverneur, ule ni maskini. Mungu atusaidie sana. Haiko kuogopa Mungu aseme juu uko maskini ndio maana utaogopa. Hapana, batajiri biko wanaogopa Mungu na wanatembea sawa sawa na sheria ya Mungu, na Mungu anawainua tena zaidi. Mungu atusaidie sana. Na kuko wengine wakati Mungu anataka kumpandisha ngazi, alikuwa haiko mlevi, anakuwa mlevi. Mungu ataongoza tena matope kwingine, anavikatia pale. Me Mungu alitaka kukupandisha, wakati anataka kukupatia wewe, sasa unaleta tabia, ile tabia inatokea mubaya, inakufanya umenunua gari, ile gari inakuwa ya kuiwa ndani wa malaya. Mungu atakupatia ingine, ataitia ndani marali ikufe. Ikisha kukufa sasa ukose na gari, pesa za kununua ingine gari, uwakie mtu akutembea me umtumikie mwa ile hali ya umaskini, ili siku moja kuvuni. Ile tu ndio atafanya sasa, kwa sababu ulilia nibariki, Mungu anakupima kadogo tu unaleo. Ulikuwa unaongeaka mzuri na watu, lakini kwa sababu amekupatia tu kadogo, unaanza kuongea mzuri mubaya na watu, kuwadharau na kuwatukana. Mungu atakupatia uendelee na vile vitu? Hapana. Batu mingi ndio vile viko wanawakia sasa, wanawakia tu vile. Mimi ni watumikia Mungu. Mimi kwa sababu Mungu alimupima tu, anaanza dharau watu. Na wakati anaanza dharau watu anasema, oh, kumbe tu mimi nakupatia kaka kitu kadogo. Sasa unataka kuwa yulu ya watu yangu wenye nilikupatia kuchunga. Sasa na kale nilikupatia na kakutosha hapo na bakia vile vile. Malipo ya wenye huko unafanya. Lakini Mungu hataki tukue maskini. Mungu anataka tukue na maisha ya mzuri, tena tukue bien, ili watu wajue ya kwamba tuko tunamtumikia Mungu. Bafate njia zetu nao waamini waokoke. Lakini unakutana seme batumishi ya Mungu ndio masikini. Ha? Mungu atuhurumie sana. Au Wakristo ndio masikini ya wapi? Tunakuwa masikini juu ya matendo yetu mabaya. Utakutana mtu wa shetani mwenye anatumikia shetani, iko mu condition za shetani wake bien, Na anaziheshimu 100%. Je, sie sasa tunaheshimu conditions za Mungu wetu 100%? Mwenye anajikaza sana sana 60% ndio anajikaza sana. Juu kama tungekuwa ku 100% hatungelikuwa kila siku tusamee Baba, tusamee Baba. Ah ah. Ile utusamee utusamee ya kila siku ni kwamba hatujikaze, tuko mwanajikaza 60%, lakini wa shetani yeye ni 100%. Nilipataka ushuhuda ya wamama wamoya hivi benye walikuwa wanatumikia shetani. Ye bibu mama iko anatupatia, waliamini wakaokoka, iko anatupatia ushuhuda ya kwamba abo shetani anawaambia munaingia mkipindi ya mafungo ya 40 jours, na ile 40 jours mtakuwa mnalala kumuti ya fasi fulani. Unaona makesha yenye ko force, ukapima tu siku moya haukufunga, utasipata cha mtema kuni na ule Mungu wako mnatumikia. Sasa sie unaweza kamata unapanga we peke, haiko Mungu alikupangia si vile. We peke napanga maombi ya siku moya, ndashinda kunyumba. Sitafunga hata, lakini wakati kunyumba tu niko naomba tu. Haiko hata ya mafungo. Kisha inafika saa 7 simu inalia, tulikuwa tunakutafuta hapa kuka kichwa na kile pale pale unasema oh, wako amekimbilia tena pa. Uliambia Mungu utashinda kunyumba. Sasa saa hii juu simu imekuita, unatoka kuanza mbele za Mungu, wewe ule unakimbia kule. So utatoka tena kule unakuya unisamee Baba, unisamee. Wa huruma yeye ni wa huruma na kusamee, lakini mimi alikuwa anaandaa kwa ile maombi yako, unadhani utavipata tena hizi vilikuwa vinakuja? Hapana. Hautavipata hizi vilikuwa vinaandaliwa kwa sababu umevunja ahadi yenye uliongea naye. Mungu atusaidie sana. Ndio maana mimi nakwambia sie 60% anajikaza. Me wa shetani yeye ni 100%, katosha tu kamoyo, fimbo zinamkula. Mungu atusaidie sana. Tujikaze, tumtumikie Mungu wetu, na tukijua ya kwamba yeye iko na uwezo na iko na malipo ya kila kitu mikono yake.